Kuna chokochoko hizi za udini zinaendelea sana, lakini mimi sitaki kuziongelea hizo chokochoko za udini, lakini nataka niwatofautishie kati ya kanisa la Roman na makanisa mengine na madhehebu mengine in general. Wa Roman in nature, wale majamaa wana akili, lazima muelewe hicho kitu. Wale majamaa ni wana akili. Ili kuwa padri wa Roman inatakiwa umesoma miaka 16. So lazima uwe na fani, aidha uwe engineer, uwe mwanasheria, uwe na lazima uwe na degree, then ndio unakuja kusomea. Wale wenyewe mara nyingi wana invest kwenye vitu ambavyo vinahusiana na elimu na ardhi, madawa, mahospitali. Wengine wana kiwanja anachomiliki Mroman vinakuwa mara nyingi ni vikubwa sana, kwa hiyo wanakuwa wana power, umeelewa? Kwa hiyo no matter what, Waroma wameendelea kuwa juu kwa sababu wanatumia akili sana. Kwa hiyo unaweza ukatofautisha kati ya Roma na madhehebu mengine, na wameendelea kuitawala dunia kwa kutumia hizo tactics. Kwa hiyo unavyotaka kupambana na hili kanisa la Roman, lazima uelewe jinsi ya